Ya kule Uganda ya kupigwa risasi kwa waziri wa kazi na ajira na uhusiano Charles Okello na mlinzi wake, na kumekuwa pia na taarifa mbalimbali kuhusiana na hilo.
Ajira.
Tunaungana na mwandishi wa habari kutoka Uganda Saddam kuweza kufahamu zaidi pia kuhusiana na mengi ambayo yamejiri. Habari za huko Uganda, Saddam, na karibu sana.
Naam, habari za huku Uganda ni nzuri, sio nzuri, manake jinsi ulivyosema hapo nyuma ni kwamba hapo jana kulitokea na tukio la kutisha na vilevile kutia wasiwasi, manake hapo jana waziri wa nchi wa Uganda wa kazi, ajira na mahusiano ya viwanda, Kanali Charles Okello Engola alipigwa risasi na mlinzi wake aliyejulikana kama Wilson Sabiti hapo jana alipokuwa kwake pale, na ni jambo ambalo tu limezua wasiwasi miongoni mwa watu ambao mawaziri haswa ambao wanawalinda ambao wanalindwa kwa kuwa watu sasa hivi wanasema kwamba itakuwaje mlindaji mtu ambaye anakulinda anakupiga risasi. Lakini pia ilisemekana kwamba aliyempiga risasi mlinzi wake walikuwa na hali ya mgogoro kati yake na yule waziri, kwa sababu walidokezea tu kwamba waziri yule alikuwa, kwa sababu kulingana na yeye alivyosema kabla ya kujipiga risasi mwenyewe alisema kwamba kulikuwa na mgogoro kati yake na waziri, manake waziri inasemekana kwamba walikuwa wamlipi mshahara, jambo ambalo pia lilikuwa linazua maswali mengi, manake mshahara wa walinda usalama hao hauwalipwi na waziri, lakini unalipwa na serikali. So ni jambo ambalo limezua utata kwa watu wengi tu, wadau mbalimbali, na pia mawaziri na watu wengine ambao wanalindwa pia wamehamasishwa na vilevile kujuzwa kwamba wawe wanawapitisha wanaowalinda vizuri, manake utakuta saa zingine walinda hawa wanakuwa labda kwenye mvua, vitu vingi tu ambavyo na changamoto nyingi tu ambazo wanazipitia. Lakini kwa sasa ni hiyo tu ndio alitokea hapo jana kuhusiana na waziri huyo Charles Ongaro Okello.
Saddam, Saddam, baadhi ya vyombo vya habari vinaripoti kwamba mlinzi huyo hajafanya kazi kwa muda mrefu sana na huyo waziri ni amekuwa appointed ama aliteuliwa kumlinda waziri huyo hivi karibuni, haizidi hata mwezi.
Naam.
Taarifa hizi zina ukweli kiasi gani?
Naam, kwa kweli uteuzi wa kumlinda mtu hapa nchini waziri hana la kufanya pale, manake kuna bodi ambayo inateua. Yeye kama waziri anapaswa kupewa ulinzi na serikali. Sasa kwa sehemu nyingine pia hana la kufanya, alikuwa tuseme hawezi kuamua kwamba wanipe mlinda huyu ama yule, kwa sababu yoyote ni mipango na mikakati ya serikali.
Na moja kati ya vyombo vya habari pia nimesikia hili na vilikuwa vinaripoti kwamba alofanya tukio hilo, kwa maana yule mlinzi kabla ya kujiua mwenyewe alisikika ama alionekana akipiga risasi hewani dakika chache baada ya tukio hilo na baadaye kujipiga risasi mwenyewe. Mamlaka husika pengine ni kama taarifa zinachanganyana. Kuna ambao zinazungumza kwamba pengine ni malipo, kuna ambao zinazungumza kwamba ni tofauti kati yake na mwajili wake ambaye alikuwa akimlinda, na hiyo ambayo inazungumza kwamba pengine huenda kwa kuna shida ya kiakili. Mamlaka husika za kiusalama hapo Uganda zimezungumza nini ama kuna taarifa yote zimetoa mpaka sasa?
Naam, kwa kweli kwa sasa mamlaka husika na vilevile vyombo vya habari kwa sasa walikuwa wanatumia tu maoni au kauli zile za watu ambao walikuwa kile kisa kikitokea. Manake hapo jana inasemekana kwamba baada ya kutekeleza ya kumpiga risasi mwajiriwa wake alipiga risasi juu na vilevile kwenda hadi kwenye kijisaluni kimoja pale wanapo nyolea nywele pale na kusema kwamba yeye hana shida na mtu yeyote, na hata hivyo hakumpiga mtu yeyote.
Mwingine, na baada ya kupiga risasi juu pale na kujipiga yeye mwenyewe. Kwa sasa habari zinazotolewa na mamlaka husika pia zinahusiana tu na makauli ya watu ambao walikuwa katika sehemu ile.
Spika wa bunge wa Uganda Anita Among alizungumza pia na kuthibitisha kuhusiana na tukio hili. Baada ya hayo kutokea, kwa sababu mtuhumiwa mwenyewe pia kwa maelezo na taarifa ni kwamba alijiua. Nini kinafuata?
Naam, kwa kweli jinsi ilivyokuwa mlinda na vile vile wa mapolisi na wanajeshi pia ni watu kama sisi, ni watu ambao wana matatizo ya kinyumbani, ni watu ambao wana matatizo ya kiuchumi, na kulingana na wizara husika na vile vile jinsi ulivyosema kwamba Anita Among, cha muhimu ni kwamba watu kama hawa pia wanapaswa kupewa mafunzo ama vile vile pia kuhamasishwa, na vile vile pia ni muhimu tu kwa watu kama wale pia kupewa ile counseling, yani wawe kama watu wengine pia wanaathirika kiakili, na ni jambo ambalo sasa hivi serikali sasa imeanza kuliangazia, manake baadhi tu ya kauli za baadhi ya counseling zilikuwa zinafanywa tu kwa watu ambao wameenda vitani na sio wale ambao wako hapa nchini. Na sasa ni jambo ambalo linaibua hisia nyingi na vile vile kuonyesha kwamba kuna mengi ya kufanya kuhusiana na polisi na vile vile wanajeshi.
Asante sana Saddam, tunakushukuru kwa haya ambayo umetujuza, tunakutakia majukumu mema hapo ulipo.
Asante sana.
Shukran sana. Ni Saddam Mubale, mwandishi wa habari kutoka shirika la utangazaji Uganda, akitujuza pia kuhusiana na taarifa ile ambayo imekuwa kubwa huko Uganda ya waziri wa kazi, uhusiano na ajira kuuliwa na mlinzi wake.
Azam TV, burudani kwa wote.